Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Leo inaweza ikawa ni siku ya kipekee zaidi kwa wana Dar es Salaam kwa sababu kwa mara ya kwanza Wasafi Festival 2019 inatua jijini Dar es Salaam na haijawahi kufanyika tokea msimu wa kwanza unaanza, msimu wa pili na msimu ambao wako wanaendelea nao ikiwa ni mnamo mwaka 2019. Kama unakumbuka, kwa mara ya mwisho kabisa Wasafi Festival ilifanyika mnamo mkoani Mtwara, yaani kwa mara ya kwanza ambayo ndo awamu ya mwisho mwishoni mwa Wasafi Festival ilifanyika mkoani Mtwara, ambapo Wasafi Festival ilikuwa imefanyika kwa viwango ambavyo watu hawakutegemea kwamba ingeweza kufanyika kwa namna ile na kuweza pia kufanikisha kile ambacho kilikuwa kimeandaliwa. Of course, kama ufahamu pia ni kwamba Wasafi Festival 2019 kipindi ambapo ilikuwa inaanza ndo kipindi pekee ambacho pia walifanikisha kwa mara ya kwanza kuintroduce mahusiano mapya ya The Big Boss, yani Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, mrembo tokea nchini Kenya ambaye anafanya kwenye moja kati ya vituo vya redio nchini humo. So Wasafi Festival iliweza kufanyika pale. Kama hujapata time ya kuweza kukumbuka ama ufahamu ilianza wapi, pale ndo maeneo halisi kabisa ambapo Wasafi Festival ilikuwa imeanza. Nakumbuka kwa mara ya kwanza ndo kipindi pekee ambacho Diamond Platnumz aliweza kupanda kwenye stage akaambia watu ya kwamba jamani, leo shemeji yenu yuko hapa, yani leo wifi yenu kwa warembo tayari niko naye mahali hapa. So Wasafi Festival ikawa introduced kwa namna hiyo hapo, na kwa mara ya kwanza ikawa imeonekana mkoani Mtwara. Ilipotoka pale bwana, iliweza kusafiri na kwenda sehemu nyingi tofauti tofauti nchini Tanzania, na kila sehemu ikiwa ni moja kati ya sehemu ambazo tayari zilikuwa zimekaa kwenye ratiba halisi ambayo walikuwa wao wameiandaa. Has_billion nilikuwa ni moja kati ya watu ambao nilishuhudia namna ambavyo ilikuwa inafanyika, na of course nakumbuka tukio moja ambalo liliweza kushangaza watu wengi zaidi ni kipindi ambapo Lavalava alidondoka kwenye stage na akawa anasema kwamba amezimia mara baada ya mrembo mmoja kuweza kumkiss. Lakini hata hivyo ilikuja ikaonekana kwamba ilikuwa ni kiki ambayo Lavalava aliweza kuitengeneza na ni kiki ambayo iliweza kurejeshwa na moja kati ya warembo ambao alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, kwa mjibu wa kile ambacho huyo mrembo alikuwa anazungumza, mpaka ilimfikia hatua ya kuweza kwenda kwenye vyombo vya habari akazungumzia uhalisia wa namna ambavyo Lavalava aliweza kuwa naye kwa ukaribu zaidi na kwenye ulimwengu wa mahusiano. Ndio kipindi pekee ambacho Wasafi Festival ilikuwa imenoga, kila mmoja ambaye alikuwa anapata time ya kuweza kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinaendelea, of course alikuwa na enjoy zaidi kwa wakati ule ambapo Wasafi Festival ilikuwa inaendelea. Siku zilienda na ikafikia hatua sasa Wasafi Festival kwa mara ya kwanza wakawa wameingia kwenye dosari na migongano mikubwa zaidi na serikali chini ya chombo ambacho kinasimamia zaidi sanaa pamoja na tamaduni zote za Kitanzania ambacho kinafahamika kwa jina moja tu kama Baraza la Sanaa nchini Tanzania, yaani BASATA. Ni kipindi pekee ambacho Wasafi Festival ilijikuta imeingia kwenye hilo tatizo mara baada ya BASATA kuweza kufungia Wasafi Festival kuendelea kufanyika, kitendo ambacho kilifanya Wasafi Festival kuweza kuzorota kwa namna moja ama nyingine. Kama wewe uliweza kuwa moja kati ya watu ambao ulishuhudia hili sekeseke, kipindi ambacho Wasafi Festival ilikuwa imefungiwa ni kipindi ambapo Diamond Platnumz aliweza kupanda kwenye stage Mwanza, jijini Mwanza, na akawa amecheza wimbo ambao ulikuwa umeshafungiwa na ni wimbo ambao alikuwa ameshirikishwa na Rayvany, na ule wimbo uliweza kufungiwa kwa sababu ya baadhi ya lugha kusemekana kwamba ilikuwa imecontain, yaani imeyabeba maudhui moja ambayo hayastahiki kusikilizwa na kila rika la Mtanzania. So hivyo ndivyo ambavyo wao waliweza kujikuta imeingia kwenye tatizo hilo, na Wasafi Festival ikawa imeblokiwa kwa wakati ule kabla kuja kuruhusiwa na Baraza la Sanaa Tanzania, yaani BASATA, ambao waliweza kupitia tena miongozo kuzungumza chini zaidi na Wasafi kampuni nzima, na at the end wakakubaliana kwamba inabidi waiachie ianze kufanya kazi kwa namna moja ama nyingine. Kipindi ambacho Wasafi Festival ilikuwa imezuiliwa ndio kipindi ambapo tayari walikuwa wameshaanza kuandaa baadhi ya show ambazo zilikuwa zinaenda kufanyika nje ya mipaka ya Tanzania. I do remember.
Ndio kipindi pekee ambacho Wasafi Festival walikuwa wanaenda kufanya Wasafi Festival nchini Kenya, yani kwenye kodi ya 254, ambapo tayari walikuwa wameshafanya maandalizi ambayo ilibidi yafanyike, na at the end pia ikawa imeshindikana kuweza kuitengeneza kwa namna ambavyo walikuwa wameipanga, ikawa ni hasara moja kubwa kwa upande wa Wasafi management nzima, lakini pia mpaka kwa bosi wao ambaye ni Nasib Abdul Juma almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo viliweza kujitokeza na vikapelekea matatizo makubwa zaidi ndani ya Wasafi. Ni kipindi ambapo kulikuwa kuna show ambazo ilibidi zifanyike Oman, ziliweza kusimamishwa kutokana na hili zoezi zima la Wasafi Festival kuweza kufungiwa na Baraza la Sanaa, yani BASATA nchini Tanzania, kwa sababu walikuwa wamekiuka misingi na mikakati ambayo ilikuwa tayari imeshawekwa chini na baraza hilo la sanaa nchini Tanzania, ambao wanajihusisha zaidi na kulea kanuni zote ambazo zimeshatungwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuweza kulea maadili na misingi yote ambayo inabidi ifuatwe na wasanii nchini Tanzania.
Kwa sababu.
So kwa upande wa BASATA wakawa wameona kwamba vijana wameenda wrong. So what we have to do ni kuhakikisha kwamba tuna block for some time ili kuhakikisha kwamba basi hawa wanarudi kwenye mstari ambao umenyooka. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa, na utaratibu wote ambao ilibidi ufanyike ukawa umetengenezwa, umefanyika, makubaliano yakawa yametengenezwa. At the end Wasafi Festival ikawa imepatiwa wasaa wa kuweza kuendelea, na mpaka siku ya leo inaweza kutua jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 19 mwezi huu huu wa 10 2019. Kwako wewe ambaye ni mdau halali kabisa wa Wasafi Festival, yani umekuwa haupitwi zaidi na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya, basi utajipatia wasaa mzuri kabisa wa kuweza kuhudhuria eneo la tukio na kuweza pia kuwa miongoni mwa watu ambao wataenda kutazama ni jambo gani ambalo litakuwa linaendelea. Na sasa katika kukusogezea hii habari kwa undani zaidi, naomba nikupeleke kwenye page mama zaidi ya ukurasa wa Instagram wa bosi wa Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la Babu Tale, nikaweza kuelekeza ni vitu gani ambavyo ameviweka kuhusiana na maelekezo ya hii Wasafi Festival 2019 jijini Dar es Salaam. Babu Tale ameandika hivi:
Ameandika hivi.
Hashtag balazito, hashtag balazito. Akaandika hivyo kwa kutumia hashtag bila maneno. Ni kwa sababu pia picha aliyoiweka nadhani inaweza ikawa inajitosheleza kuelekeza mambo ambayo yanaenda kufanyika very soon ndani ya Wasafi Festival 2019 jijini Dar es Salaam. Labda naomba nikupeleke kwenye kile ambacho kiko kwenye picha kama sehemu ya content ya kile ambacho amekipanga yeye personally ya kwamba inabidi kikafanyike. Inaelekeza hivi: 19 Oktoba, ikiwa ni logo ya kwanza ambayo imekaa juu ya Wasafi na kisha ikafuata logo ya Wasafi Festival 19. Lakini pia wameweza kuweka maneno mengine ambayo yameandikwa Dar es Salaam, yani Wasafi Festival 19 in Dar es Salaam, itafanyika viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam, eneo maarufu zaidi kama Kijitonyama. Na mwisho kabisa imewabidi wamalizie na neno balazito kama sehemu mojawapo ya ile slogan ama jingo ambayo imekuwa ikitumika kwenye kutangaza maana halisi ya Wasafi Festival 2019. Mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitahakikisha na kusogezea kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe, ili has_billion inahakikishe hakuna story ambayo inakupita town masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikuache then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill has_billion, nitage HB has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.